Moja, kwamba ni siku ya damu, ni kwamba tuko kwenye zoezi la kuzunguka kanda zote za nchi yetu kuhakikisha swala la upatikanaji wa damu salama linakuwa sio tatizo tena, kwamba kuhakikisha upatikanaji wa damu salama. Na ninawapongeza wanafunzi na watu wengine ambao wamechangia kwenye eneo hilo na waliojitolea kutoa damu. Kwa hiyo tunazunguka kuhakikisha kwamba swala la damu salama sio tatizo tena, na niwapongeze waandishi wa habari na ninawaomba kwamba mlihamasishe hili kwa nguvu sana na kuwaomba Watanzania kwamba damu haiuzwi, damu haiwezi kutengenezwa, damu ni wananchi wenyewe kujitolea. Na kama ni wananchi wenyewe kujitolea, maanake ni nini? Tunawaomba tuwahamasishe wananchi watoke, lakini tunapoteza kina mama wengi, tunapoteza wagonjwa wengi, tunapoteza watu wengi wa ajali kutokana na damu. Tunaomba kila mtu ajitolee damu ili tuokoe maisha wenzetu. Hilo ni moja. Lakini la pili, nimeongea na watu wa Muhimbili kwamba tujiulize swali, watu wengi wanapenda kwenda kwenye hospitali za binafsi, lakini wakizidiwa wanaletwa Muhimbili na wanaponea Muhimbili. Maana yake ni nini? Wataalamu wako Muhimbili wazuri, shida ni huduma bora kwa wateja. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameshafanya kazi kubwa sana ya kuboresha huduma kwa maana ya kuweka infrastructure, kuhakikisha fedha zinapatikana kwa ajili ya dawa. Hakuna sababu yoyote ya Watanzania kuloma. Na waziri wetu amesema twendeni tukaboreshe huduma, na maana yake ushahidi huko wa kutosha kwamba shida ya watu kwenda kwenye private wanafuata huduma kwa mteja. Muhimbili inatakiwa huduma kwa mteja iboreshwe. Kwa nini hawako tayari kuja kwa miguu yao Muhimbili? Ni kwa sababu wakija Muhimbili hawapati huduma nzuri kwa wateja, hawapokelewi vizuri vya kutosha. Lakini wakienda huko na kuzunguka na kupoteza hela nyingi, wanafika kule wanazidiwa na ugonjwa hujapona, wanaletwa tena Muhimbili, wanakuja kuponea hapo Muhimbili. Waziri wetu, rais wetu ameshaelekeza, na tunawaambia watu wa Muhimbili, tunawapa miezi 2 wajipime. Tunataka Muhimbili huduma iwe bora ndani ya Muhimbili. Ya tatu na ya mwisho, hapa ni taasisi ya utafiti, ni sehemu ya wasomi. Tumewasisitiza swala la ugunduzi, innovation. Jana ndugu yetu, inatusikitisha sana, ndugu yetu Kipanya amefanya ugunduzi mzuri sana, amefanya innovation yake nzuri sana, lakini haijawa maarufu kama mambo mengine yalivyokuwa maarufu. Tunategemea taasisi zinazohusika, tunategemea wasomi wetu na wataalamu wetu wawe na tafakuri zinazofanana, ambazo ni fikra zinazoleta vitu vya kuonekana kama alichokifanya mwenzetu Masudi Kipanya. Lakini tunategemea kwamba kwenye vyombo vyetu, kwenye mitandao wetu, kwenye vichwa vya Watanzania, tungetegemea ubunifu mzuri kama aliofanya Masudi Kipanya ungekuwa umekapwa captured kwenye vyombo vyote. Leo tumewasisitiza wataalamu wetu kwamba tunawategemea. Kama uko kwenye afya, tunakutegemea utulie, utumie elimu yako, uje na kitu tangible kama alivyofanya mwenzetu Kipanya. Tunategemea kama uko kwenye dawa, siku moja tukuone umekuja na innovation yako ya dawa. Kama uko kwenye tiba, tukuone umekuja na innovation itakayotatua tatizo la dawa. Lakini tunawategemea Watanzania waanze sasa kwenye vichwa vyao na kwenye umaarufu wao, na nyie waandishi wa habari, vile vitu vyenye maana kwenye maisha, vile vitu vyenye maana kwenye stability ya nchi, viwe ndio vina umaarufu ndani ya vyombo vya habari kuliko vile vitu vidogo vidogo. Nilitegemea vyombo vyote alichokifanya Masudi Kipanya kila mtu angekuwa anakizungumzia leo, na hata wanazuoni na watu wengine wangeingia pale kulijadili na kuona ni namna gani tutaamsha vichwa na watu wenye fikra kama hizo.
Sisi kama wataalamu wa afya tuna jukumu kubwa sana, na tumeambiwa hapa damu haiuzwi wala haizalishwi, inatoka kwenye miili yetu. Kwa hili ni zoezi muhimu na tutaahidi kwamba hili zoezi liwe endelevu. Sisi uongozi pamoja na jumuiya ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Muhimbili, kwanza tunapokea pongezi ambazo mmetupa kwamba halikuwa jukumu letu la msingi kulifanya, lakini tumeona tulifanye kwa sababu sisi tunafundisha wataalamu wa afya na nafikiri ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunakuwa ni watu ambao tunashiriki katika mazoezi kama haya. Kwa hiyo sisi kama viongozi na jumuiya ya chuo tutaendelea kushirikiana na wizara. Mgeni rasmi, tumeshirikiana sana na wizara hasa hasa katika kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaboreshwa.
Hapa umeongelea kwa kirefu umuhimu wa kutoa wataalamu ambao wana weledi, wabunifu. Umeliongea sana kwa njia mbalimbali, kwa mifano mbalimbali, ukauliza kama tunakuelewa au hatukuelewi, wengine tumekuelewa, nafikiri wote tumekuelewa. Lakini msisitizo wako ni kwamba tutoe wataalamu ambao ni wabunifu, lakini wataenda kutoa huduma ya afya inayotakiwa. Na sisi ndio jukumu letu kuzalisha watu wa namna hiyo.
Ili kukidhi mahitaji ya damu, inapendekezwa kwamba nchi ikusanye idadi za chupa za damu ambazo ni sawa na 1% ya idadi ya wananchi ambao wapo. Kwa hivyo kwa Tanzania tunahitaji chupa 550,000 ili kukidhi mahitaji ya nchi. Takwimu zetu zinaonyesha kwamba mwaka jana tulikusanya chupa 331,000 ambayo ni sawa na 60% ya malengo ya kukusanya 550,000. Kwa hivyo bado tuna safari ndefu, bado tunahitaji kuziba hilo pengo la 40% ili kufikia idadi za chupa 550,000. Kwa hivyo tunatoa rai kwa wananchi wajitokeze kwa wingi kwenye maeneo yao, sio lazima waje Muhimbili, wanaweza kachangia kwenye vituo vya damu salama kanda, kwenye hospitali za kanda, kwenye hospitali za mikoa na kwenye halmashauri na sehemu yoyote ambapo kutakuwa na tangazo la zoezi la uchangiaji damu.
Okay, kwa majina naitwa Dr. Omari Ubuguyu, ni mkurugenzi wa huduma za tiba kutoka Wizara ya Afya. Kampeni yetu ambayo inaanza leo ni kwa ajili ya kuhamasisha upatikanaji wa damu nchini, na kama unavyotambua ni kwamba suala la uchangiaji wa damu ni suala linalohitajika kuendelezwa kila siku. Kwa hiyo ni suala la endelevu na huwa hamna kipindi ambacho tunasema ndio mwisho wa uchangiaji damu. Sasa katika jamii zetu tumekuwa tukichangia damu mara kwa mara, na kwa sehemu kubwa ya wachangiaji damu kwa sehemu kubwa sana ni vijana na wengi waliopo kwenye taasisi, hasa kwenye vyuo na kwenye mashule. Hawa ndio wanachangia kwa kiwango kikubwa sana. Kumekuwa na uitikio mdogo kwenye jamii, na ndiyo maana leo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya amezindua hii kampeni maalum ambayo inaanzia hapa Chuo Kikuu cha Afya na cha Tiba na Afya Shirikishi cha Muhimbili, lakini kampeni hii itakwenda kwenye jamii na lengo lake ni kupata watu wengi kwa kadri inavyowezekana, na lengo kwa mwaka huu ni kufikia angalau watu 550,000 ambao wanaweza kuchangia damu ili tuweze kuwa na damu ya kutosha. Sasa kuna makundi mbalimbali ya watu wanaochangia. Nimezungumza mwanzo, kwanza wengi ni vijana, lakini pili wengi ni wanaume. Tumeona nafasi ya wanawake kwenye uchangiaji wa damu imekuwa ndogo, lakini wengi nafikiri ni kwa sababu ya uelewa na hofu waliokuwa nayo. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tunataka kuhamasisha hapa leo ni moja pia kuwaomba wanawake nao pia wajitokeze kwa wingi katika zoezi hili la uchangiaji damu.
Kwa majina naitwa Busasi James Busasi, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, mwanafunzi wa maabara ya damu na usafirishaji wa damu. Mimi kama mwanafunzi nimelipokea kwa mtazamo chanya na nimefurahia kwa sababu hakuna chanzo au hakuna kiwanda cha kuweza kutengeneza damu. Kwa sisi kama wanafunzi tumelipokea kwa mtazamo chanya na tunaahidi tutashirikiana, lakini pia kama Watanzania wote kwa ujumla tushirikiane kwa pamoja tuweze kuchangia damu, kwa maana tukichangia damu tunaokoa maisha ya watu.
Kwa majina anaitwa Abdul Shakiru Mohamed Yunusu, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi Shirikishi Muhimbili. Nachukua kozi ya maabara kwa maana ni Bachelor of Medical Laboratory Science in Parasitology. Kiufupi, sisi kama wanafunzi wa chuo kikuu hiki cha Muhimbili, kampeni ya kuhamasisha uchangiaji damu kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu, wadogo zetu, baba zetu, babu zetu walioko hospitalini tumepokea kwa moyo mkunjufu, kwa maana tuko tayari na tunahamasisha watu wachangie damu kwa ajili ya kusaidia na kusave maisha ya wagonjwa walioko hospitalini.
Kwa majina,
Kwa majina naitwa Biudi Steven Magehema, ni mwanafunzi wa udaktari Chuo Kikuu cha Muhimbili, niko mwaka wa kwanza.
umeipokeaje hii kampeni aliyoizindua leo naibu waziri wa afya?
Of course kampeni ni nzuri kwa sababu unajua damu ni moja ya vitu ambavyo ni muhimu sana kwa maisha ya binadamu. Kuna watu ambao wanapata maajali, umeona? Kuna watu wengine kama hapa amezungumzia kuhusiana na kansa ya damu. Hivyo nawahamasisha vijana wenzangu, wanafunzi wenzangu na hata watu wengine pia wafanye nini? Wachangie damu, kwa sababu the only person ambaye ana uwezo wa kusave maisha ya mwenzake ni mimi hapa binadamu. Kwa mimi binadamu, wewe pia na watu wengine pia tunafanya nini? Tunatakiwa tuchangie damu kwa ajili ya kusave maisha ya watu wengine.